Shughuli yetu hii ya ujasiriamali tumeanza toka mwaka 1918 pale tulipoanza uanzishaji tu wa kikundi cha ushirika wa nyumba Tungi. Katika kikundi chetu cha ushirika wa nyumba Tungi tulianza na watu 97 na mpaka sasa tumebakia na watu 26. Hao wengine unavyojua ndugu mgeni rasmi, katika kikundi wengi wao kwa sababu tulikuwa tunachanga mdogo mdogo ili kufikia malengo, wengi wao walikata tamaa kutokana na kule jinsi ambavyo tulivyokuwa tunajichangisha mdogo mdogo. Na kwa sababu kikundi cha chama cha ushirika wa nyumba Tungi tunajiwekea akiba ya hisa kila mwisho wa mwezi shilingi 10,000 na ada shilingi 2,000. Unaona, hiyo yote ni kwa ajili ya kupata yani malengo yetu ambayo tulikusudia. Hii sabuni matumizi yake ni matumizi ya kuoshea vyombo, kudekia, pia kunawia mikono na kufulia pia. Mgeni rasmi, utaalamu huu wa utengenezaji sabuni na utengenezaji batiki, kuna wadau wetu ambao tulikuwa nao kwa muda ambao uliopita, TAFSAS. Hao ndio waliweza kutuletea mafunzo ya ujasiriamali wa utengenezaji batiki na utengenezaji wa sabuni, ndipo tulipoweza kutengeneza vifaa hivi. Na si ujasiriamali tu wa hivi, tumejifunza ujasiriamali wa aina nyingi TAFSAS wametuletea. Tumeweza kujifunza utengenezaji wa keki, ukaushaji wa mboga, mboga mboga za majani, ukaushaji wa mboga. Pia tumeweza kujifunza upigaji wa matofali, utengenezaji wa matofali, matofali ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Pia na ujenzi wenyewe wa kujenga nyumba kwa gharama nafuu. Hao wadau wetu ambao mpaka sasa hivi mkataba wao umeisha, ndio walioweza kutufanyisha mafunzo hayo yote na kutufunza mambo ya ujasiriamali. Hapa kuna viwanja viwili viko tofauti. Hapa ni eneo la Tundwi Kichangani. Hii ramani ya chini ni Tundwi Center. Vimeshafanyiwa survey. Tunashukuru sana wadau wetu wa TAFSAS ambao ndio walituletea survey. Kabla tujanunua survey, wamekuja kwanza kutizama eneo hilo la shamba, kisha na kufanyia utafiti. Baada ya kuwa eneo salama ndio tukaweza kununua. Baadaye ndipo wakaja tena survey na kutukatia hivi vipande, kila mtu na kipande chake. Ushirika wa nyumba Tungi ulijikita sana kwa masuala ya kupata makazi. Sisi kama wanaushirika, sababu kuu ya kuunda chombo cha ushirika wa nyumba ni kule kwa kukaa kwa muda mrefu kwenye nyumba za kupanga, ndipo tukaweza kujichangisha mdogo mdogo kwa muda mrefu na kupata fedha za kununulia maeneo na kuweza kugawana kwa lengo la kusudia kwamba tujenge nyumba za gharama nafuu.
Na nyinyi ni wadau wa manispaa na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo serikali inahamasisha ujenzi wa nyumba bora kwa kuzingatia vigezo na masharti. Vile viwanja havijafikisha ukubwa unaotarajiwa ili makazi yaweze kuitwa makazi bora. Ndio maana nikakubali kuzindua, lakini yataambatana na ushauri wa wataalamu, ikiwepo kuongeza ukubwa wa kiwanja. Kiwanja ili uweze kupewa hati lazima square mita zianzie 400. Kwa vipimo vyetu vya asili miguu 20 kwa 20 unapata square mita 400. Hapo unaweza ukapata hati na hapo unaweza ukapimiwa kiwanja chako. Ndio maana nilianza kwa kuuliza viwanja hivi vimepimwa, mkasema havijapimwa. Kwa hiyo timu ya wataalamu wa ardhi ipo manispaa na sisi wasaidizi wa mkuu wa wilaya tupo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tunawapatia msaada stahiki ili wataalamu waweze kuwashauri muweze kufanikisha malengo yenu. Najua mna changamoto nyingi, japo mmeweza kuorodhesha hizi mbili. Zile za kiutawala najua mambo yataenda vizuri.
Zilizowasilishwa hizi za upungufu wa wanachama. Mwanachama ni hiari yake kujiunga baada ya kuwa amevutiwa. Na kwa tukio kama hili la leo tumeweza kuona mpango wenu mzuri. Wapo watu watahitaji kujua hayo malengo yatatimia timiaje. Najua umewasilisha ombi la kutafutiwa wadau. Kumbuka, wadau ili waweze kuweka mzigo lazima vigezo viwe vimezingatiwa, ikiwemo square mita za kiwanja. Hakuna shirika lolote la serikali linaweza kuweka pesa za ujenzi wa makazi haya kwenye hivi viwanja vidogo. Kwa lazima vigezo vitazingatiwa, wadau mnaweza mkawapata. Na sisi tupo kuhakikisha tunawaunganisha na wadau baada ya kukidhi vigezo. Lakini pia mmeweza kuwasilisha changamoto ya ukumbi kwa kufanyia vikao vyenu. Kwa sababu nyinyi mmesajiliwa, mnatambulika vizuri na serikali. Zipo sehemu za serikali mnaweza mkawa mnaomba kufanyia vikao wakati mkiwa bado hamjaweza kupata ukumbi wa kudumu. Kuna maeneo kama ya kata, wana maeneo ya kufanyia vikao. Kwa hiyo ni matumaini yangu popote mtapogonga hodi, ofisi ya kata itawapokeeni kama kuna nafasi, naamini mtapatiwa. Hata ofisi ya mkuu wa wilaya tuna ukumbi. Kama mtagonga hodi kwa wakati, karibuni.
Umati huu unaoona mkuu wa wilaya ambao wametusapoti leo, wenzetu wengine nasi tulikwenda kuwasapoti kwao, lakini kubwa ninakushukuru sana sana kwa kikundi kidogo kama hiki umeamua kuja, umeacha kazi zako. Mungu akubariki. Na nadhani ulikuwa umesikia kwamba tunakwenda kuwafungulia watu wanaitwa ushirika wa nyumba tungi, ukajiuza mara mbili mbili. Lakini kabla hapo sasa utakuwa uliwaambia na afisa ushirika, bwana, kuna watu wangu huko, naomba ukasimame ukawafungulia. Tunakushukuru sana sana. Bidhaa zetu kama mnavyoona ziko pale. Ningetamani kwamba utakapokuwa unaondoka basi angalau unge mkono kachukua angalau dumu moja pale nikaende kafanya kazi nyumbani. Na maafisa wengine kama wapo basi wafanye watuunge mkono, maana hatujakaa vizuri kwenye kipesa. Lakini kamradi ketu kama unavyoona hivyo batiki na nini. Siku nyingine tunakuomba tafadhali, tuko chini ya mguu wako kama ulivyojibu risala yetu kwamba tutakuwa pamoja na sisi tutakutafuta kwa udi na uvumba. Hata kama utaingia uvungoni, mwenyekiti atasimama kidete kukutafuta.